Hadithi ya Ibnu Abbas ambayo Mtume anatamka neno Shia, kuna jambo la ziada zuri ambalo ni muhimu kuliishiria kwa dakika chache. Jambo gani? Kuna neno radhina mardhiyin. Hao mashia hum anta wa shi'atuka, viumbe bora ni wewe na mashia wako. Nyinyi siku ya Kiyama mtakuja mbele za Mwenyezi Mungu radhina mardhiyin, mtakuwa mmeridhia, lakini vile vile mtakuwa mmeridhiwa. Maneno haya yanataka kutulia kidogo, kufikiria kwa undani. Mtume anasema wewe na mashia wako ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama, na hiyo siku ya Kiyama mtakuja mkiwa nyinyi mmeridhia, lakini mkiwa vile vile mmeridhiwa. Kwa nini mashia siku ya Kiyama watakwenda mbele za Mwenyezi Mungu wamemridhia Mungu? Kwa sababu moja ya misingi ya mashia ni kuamini kwamba Mungu ni muadilifu, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mungu hamdhulumu yoyote. Kwa hivyo ni jambo la kawaida kwamba wanaomfuata Ali ibn Abi Talib, wanaowafuata Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, watakuja siku ya Kiyama ni radhin, wameridhia mipango ya Mungu, wameridhia maamuzi ya Mungu. Lakini sio hivyo tu. Jambo la pili, kwa nini watakuwa wameridhia? Kwa sababu mashia wao wametokea kwenye madrasa ya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.